Nikukaribishe kwenye fundisho la leo, na fundisho la leo linasema ishara saba una kusudi kubwa sana la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Kuna watu wanatembea na mzigo mzito wa makusudi makubwa ya Mungu ambayo Mungu ameyaweka ndani yao. Ni kama Musa alitembea na kusudi kubwa la Mungu hadi kwenda kuwa mfanyakazi kwa Yethro, lakini akiwa na kusudi kubwa. Wapo wengi wamekuwa na makusudi makubwa, wakina Jeremiah, wakina Hosea, wakina Habakuk na manabii wengi sana ambao tumekuwa tukiwaona kwenye maandiko matakatifu. Sasa ukiona ishara hizi, jua una kusudi kubwa. Cha kwanza, unajitafuta kila siku kujua wewe ni nani. Ulishawahi kuona kwenye maisha yako unatoka makanisa na makanisa, labda kwa manabii na manabii, unafuatilia mitandaoni, unafuatilia masomo ili kujijua wewe ni nani. Na muda mwingine pia kupitia hayo unaanza hata kufuatilia ndoto kujua kwa nini hili linatokea, nini maana yake. Ukiwa na kiu ya kutafuta kujua wewe ni nani, jua kuna kitu ndani yako ambacho unatakiwa ukitambue ili uweze kubadilisha historia ya maisha yako. Lakini cha pili, huridhiki na kidogo pale unapotaka ongezeko. Pale unapokuwa unataka ongezeko, hauridhiki na kile kidogo ulicho nacho. Lakini pia unakuta una kiu ya ongezeko, lakini kwenye mambo chanya. Ukiwa ni mtu ambaye unatafuta kutembea katika haki, kutembea katika nidhamu, lakini pia kuongezeka na hauridhiki pale ulipo, ina maana ni mtu mwenye kusudi kubwa linakusukuma kuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo usikubali kubaki pale au kukatishwa tamaa na mtu yeyote au kujizungushia na watu ambao hawafiki popote au wanakukatisha tamaa na hawapo kiroho. Lakini tatu, unatafuta sana maarifa ya kiroho na mengine mazuri. Ni maarifa ya kiroho, lakini pia yapo mengine mazuri, yanaweza yawe ya uchumi, yanaweza yawe ya mahusiano. Kwa hiyo unatafuta maarifa. Hosea 4:6 inasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, na yeye anasema atakukataa usiwe kuhani wake. Lakini pia anaweza kukataa pia na watoto wako. Hebu angalia hicho. Kwa hiyo ukiwa na kiu ya kutaka maarifa ya kiroho, lakini pia na maarifa mengine mazuri ili uweze kutimiza malengo yako au kusudi la Mungu kwenye maisha yako, jua wewe si mtu wa kawaida. Lakini cha nne ni ndoto na maono rohoni yanaonesha kwamba wewe ni mtu mkuu. Unaweza kuona unashangiliwa, unaweza kuona uko juu ya milima, unaweza kuona unapaa, unaweza kujiona mtu fulani kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kuona maono makubwa kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kuona unatembea au unaruka na ndege, au upo kwenye nje ya nchi, au unashindana na wengine unawashinda. Unaona mambo makubwa kupita kawaida. Hiyo yote ni sauti ya Roho Mtakatifu kukwambia wewe si wa kawaida. Unachotakiwa ni kuanza kufanyia kila ambacho Mungu anakuonesha. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini tano, unatafuta kujiweka sawa ili fursa ikukute umejiandaa. Matokeo mazuri yanatokana na maandalizi mazuri. Ili fursa itokee kwenye maisha yako, iwe ni ya kiroho au ya kimwili, lazima uwe umeandaa maandalizi mazuri, lakini pia umeweka mbegu kwenye maisha yako. Hayo ni mambo ambayo unakuta unayafanya na una kiu na unakuwa na mwendelezo na unakuwa mwaminifu. Ukiwa unafanya hayo, mimi nakupa uhakika hautobaki kama ulivyokuwa. Sita, unajitesa usiku na mchana kutimiza jambo linalopingana, linalopiga kelele ndani yako. Unapambana usiku na mchana. Labda kuna kelele ya kutaka kuwa mtumishi, labda kuna kelele ya kutaka kuwa kiongozi, labda kuna kelele ya kutaka kuwa mwimbaji, labda kuna kelele ya kutaka kuwa mwalimu wa masuala ya mafanikio kwa watu wengine, labda unataka kuwa una kelele ya kuhitaji watu wengi wamjue Mungu. Kwa hiyo ni kelele ipo ndani yako inalenga kufanya jambo la maana, na ukisikia kelele hiyo unakuta usiku na mchana, muda mwingine usingizi unakosa.
Ukiwaza na kutafakari juu ya jambo hilo. Kwa hiyo usiache kuchukua hatua, usiache kuanza mara moja. Lakini saba, una vita kubwa sana rohoni na pia muda mwingine mwilini, na unashangaa unatenda mema, unafanya mema, lakini rohoni unaona wanakushambulia au una vita muda mwingine na watu wakubwa ambao hukutegemea, lakini pia muda mwingine na roho ambazo unakuwa hautegemei ni roho gani, unashangaa zinakushambulia. Wengine kimwili kabisa, hata kama unatembea katika wema, lakini watu wanakuchukia bila sababu, huku ukiwa vizuri sana kiroho na ukitembea katika misingi mizuri. Ukiwa unaona mambo haya saba, nataka nikupe uhakika, ipo nguvu kubwa ndani yako unayotakiwa kuanza kuifanyia kazi. Usijione mdogo, usijione wa kawaida, usihisi kwamba hauwezi ukafanya mambo makubwa. Leo nataka tamka kabisa kwamba sitaki kuishi kama kivuli kiroho na kimwili hapa duniani, lakini lazima niwe ni nyota inayong'ara hapa duniani, kisha ni urithi uzima wa milele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.